Uhali gani mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo unaochezwa. Sasa moja kati ya taarifa ambazo zimetuputa mapema siku ya leo ni kuhusiana na ajali ya mashabiki wa Simba ambao siku ya leo wametoka mikoani, mikoa mbalimbali kuja kujiunga Dar es Salaam katika mchezo wa Simba dhidi ya Ahly katika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kimeendelea ni kuhusiana na ajali hiyo ambayo imetokea hapo, lakini sio ajali moja, zimetokea ajali mbili siku au siku ya kuamkia siku ya leo, ambapo ndipo mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly ukichezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mashabiki mbalimbali kutoka pande zote za Tanzania, mikoani na hata nje ya Tanzania wamekuwa wakiingia Tanzania kuja kushuhudia mchezo huo wa hatua robo finali, kwa maana ni mchezo ambao ni mkubwa licha ya ukubwa, lakini moja kati ya kitu ambacho kimefanyika katika klabu ya Simba ni kuhamasisha mashabiki kutoka mikoa yote kuja Dar es Salaam kwenye mchezo huo, na mchezo huo unaitwa mchezo wa mashabiki. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wanahitajika sana, lakini kwa bahati mbaya kumetokea ajali hiyo ambayo kwa namna moja nyingine imeweza kutoa uhai wa mtu mmoja, lakini wengine ni majeruhi. Lakini taarifa kutoka kwenye ukurasa wa Simba Sport Club zimeeleza kuwa ajali zimetokea sehemu mbili, na kwenye ajali hizo sehemu mbili, basi ajali moja imesababisha au imepelekea umauti wa mtu mmoja na ajali nyingine imetoa majeruhi. Kwa hiyo ni kitu cha kusikitisha, kwa maana kwamba ni nguvu kazi ya Simba ambayo ilikuwa ikitegemea katika mchezo wa siku ya leo, kwa maana mashabiki ndio watu wa kwanza ambao wanafanikisha mafanikio kwenye klabu yoyote, na mashabiki ni tegemezi. Ndio maana hata Simba waliweza kusema kwamba mchezo wa leo, robo finali leo, ni mechi ya mashabiki, kwa maana kwamba mashabiki wanahitajika kwa wingi sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kumfanya mnyama aweze kwenda hatua ya nusu finali, kwa maana ni mchezo wake wa kwanza nyumbani, lakini ana mchezo wa ugenini, lakini mechi ya nyumbani inaamuliwa nyumbani, kwa maana kwamba mchezo wa leo Simba inahitaji ushindi na iweze kushinda, lakini inategemea nguvu ya mashabiki, kwa maana kwamba ndio maana ikatoa taarifa ya mechi ni mashabiki. Kwa hiyo mashabiki kutoka pande zote Tanzania na hata nje ya Tanzania waweze kuwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kumfunga Al Ahly, lakini imekuwa bahati mbaya kama hivyo unavyoona habari picha hapo, ambazo kwa namna moja nyingine ajali hizo ambazo zimetokea na kupelekea umauti wa mtu mmoja, lakini na wengine majeruhi. Sasa nitakusomea taarifa ambayo imetoka katika ukurasa wa Simba Sport Club ambayo imeelezea idadi ya watu ambao wamefariki, lakini pamoja na rambirambi ambazo zimetolewa na klabu ya Simba. Lakini ukiachana na rambirambi, baadhi ya viongozi wameweza kutoka ndani ya Dar es Salaam na kwenda katika eneo la tukio yote mawili kwenda kutoa pole pamoja na kutoa rambirambi pamoja na kujiunga na mashabiki wao ambao kwa namna moja nyingine wameweza kukutwa na mkasa huo au na ajali hiyo ambayo imepelekea mauti wa mtu mmoja, lakini na wengine majeruhi. Kwa hiyo nitakusomea taarifa kama inavyosema. Taarifa kwa umma, taarifa kwa umma, taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko taarifa ajali za mashabiki wetu zilizotokea usiku wa kuamkia leo wakiwa njiani kuelekea Dar es Salaam kushuhudia mchezo wao wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Ajali ya kwanza imehusisha mashabiki wa tawi la Kiwira Rungwe la mkoani Mbeya ambapo limetokea katika eneo la Vigwaza Pwani. Taarifa za awali kutoka jeshi la polisi zinaeleza mtu mmoja amepoteza maisha. Ajali ya pili ni tawi la wekundu wa boda kutoka Tunduma iliyotokea Doma mkoani Morogoro. Taarifa kutoka kwenye eneo la tukio inaeleza kuwa mtu mmoja ameumia na hakuna madhara makubwa. Tayari viongozi wa Simba wanaelekea eneo la ajali Vigwaza ili kutoa msaada zaidi kwa waathirika. Uongozi unatoa pole kwa wote walioathirika na ajali hizo, familia pamoja na wanasimba wote kwa ujumla. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba tarehe 29 Machi 2024. Sasa hiyo ndio taarifa ambayo imetoka katika ukurasa wa Simba Sport Club, kwa maana kwamba ikidhihirisha kutokea kwa ajali hiyo, lakini licha ya kuthibitisha kutokea kwa ajali hiyo, lakini wameripoti kwamba kuna kifo cha mtu mmoja ambaye amepoteza uhai kwenye ajali hiyo. Na kwenye habari picha moja kwa moja ambayo ukiangalia kwenye habari picha hizo ambazo nitakutafutia video yako nitakuwekea huko mbele, ilionyesha hii moja kwa moja inaonyesha ni ajali ambayo imepelekea umauti wa dereva, kwa maana kwamba ukiangalia hata upande ambao gari imepata ajali moja kwa moja inaonyesha kwamba ni upande wa dereva ndio ambao umeathirika pakubwa kuliko sehemu yoyote. Kwa hiyo moja kwa moja habari picha ya video hiyo ambayo nitakuwekea hapo mbele ni tawi kutoka Rungwa la mkoani Mbeya ambapo limetokea katika eneo la Vigwaza Pwani. Taarifa za awali kutoka jeshi la polisi linaeleza mtu mmoja amepoteza maisha, na ndio video hii hapo ambayo nimekuwekea hapo moja kwa moja.
Video hiyo ikionyesha hata upande ambao gari imeweza kupata kuathirika zaidi ni upande wa dereva. Kwa hiyo moja kwa moja hii ndio ajali ambayo imepelekea maiti wa mtu mmoja kufariki kwenye ajali hiyo. Nitakuwekea video ya eneo la tukio ambayo imetokea ajali hiyo ambayo imepelekea mauti wa mtu mmoja, lakini ajali ya pili taarifa zake bado hatujazipata rasmi, lakini ingawa Simba amethibitisha, lakini hatujapata habari picha pamoja na video la eneo la tukio. Lakini video hii ambayo nimekuwekea hapo ni eneo la Kiwira Rungwa mkoani Mbeya, ambapo limetokea katika eneo la Vigwaza la tawi Kiwira Rungwa mkoani Mbeya. Ajali hii ambayo imetokea Vigwaza Pwani, ambayo imepelekea mauti wa mtu mmoja. Nitakuwekea video hii hapo kama unavyoona hapo mbele. Kwa mlazi mtazamaji wa Mchezo HD, video hiyo nimeweza kurudia mara kwa mara kwa maana hatukufanikiwa kupata video ambayo inaonyesha kwa urefu zaidi na hata kwa chini. Kwa hiyo ndio maana kama unavyoona hapo video imechukuliwa ikiwa ndani ya gari, kwa maana alikuwa anajaribu kutoka hapo ili kuweka usalama na nafasi kwa wahanga wa ajali hiyo. Mungu awafanyie wepesi majeruhi wote waweze kupona mapema na ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.